Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ni dada wa kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa tuna wajibu wa kumwombea, wa kumlinda na wa kumtetea, kwa sababu kaka yetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ndiye aliyetutambulisha na kutuambia huyu ndiye dada yangu. Asingelikuwa Magufuli, Samia tusingemfahamu. Yeye ndio aliyemteua akiongozana na wazee wenzake wa kamati kuu, wakalizia kuwa mgombea mwenza. Na hata awamu yake ya pili, wakati Dr. Magufuli anagombea, alisema amefanya kazi na Dr. Samia, amemfahamu uwezo wake, ameona upendo wake kwa taifa letu, ameona shauku. Na marehemu Dr. Magufuli akamalizia kwa kusema amenisaidia sana, kwa hiyo sina mbadala zaidi kuendelea kufanya kazi na Samia. CCM oye! Na ndio maana kila sehemu nikifika nawaambia Dr. Samia ana kundi. Mimi ni zao la Magufuli, nimo kwenye chama. Kuna zao la Jakaya Mrisho Kikwete, wamo kwenye utendaji wa serikali. Kuna zao la Mkapa, wapo, la Mwinyi wapo. Ni rais ambaye anaunganisha, na ndio maana ukiangalia kwenye zile 4R, mojawapo anasema reconciliation, ni kupatanisha, ni kuwaweka watu pamoja ili taifa lipone na maendeleo tuyapate. Kwa sababu mambo mengi niliyopita katika mkoa wa Kagera na Geita, na hata leo nilipokuwa hapa Mwanza tangu asubuhi tulipokuwa Sengerema, nimemsikia mbunge wa Sengerema, nimemsikia na mbunge wa vijijini pale Geita, nimemsikia ndugu yangu Comrade Makala. Hakuna hata mbunge wa Misungwi, hakuna aliyesema kwamba hana pesa kwenye jimbo lake. Hata kwenye mradi wa maji tu nimepewa taarifa kuna zaidi ya bilioni 69 zimeletwa, na wamenihakikishia kwamba mradi unaenda vizuri na si muda mrefu tutapata maji. Kwa hiyo hatuna sababu yoyote ile, tena tunao wajibu wa kumsaidia.